Karibu mpenzi mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, ikiwa leo ni Januari 8 mwezi wa kwanza 2020, siku 8 tu baada ya mwaka kuanza. Tuko katika robo ya kwanza katika lesoni yetu. Ni kipindi cha Ijue Lesoni Yako. Kabla ya kuanza mambo mengi, naomba tuombe afu tuendelee. Mtakatifu, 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 Baba mtano kwa siku mbinguni, kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi. Wabariki watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki waweze kubarikiwa. Tunaamini tunakutenda kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Mpenzi mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, niko na mgeni ambaye hatajitambulisha yeye anaitwa nani na anatoka wapi. Pia atatuelezea somo la pili la upeo wa tatizo la uongozi. Nini maana ya upeo wa tatizo la uongozi, na tutufundisha mengi katika somo hili la pili. Karibu. Naomba nimkaribishe mgeni wangu. Mgeni karibu.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji anapenda kufahamu wewe unaitwa nani na unapatikana wapi, kanisa lipi?
Mimi naitwa Bwire Chisumo, mwinjilisti wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ni mwinjilisti wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Somo ni la pili katika kipindi chetu cha Ijue Lesoni Yako. Lesoni. Somo linasema upeo wa tatizo la uongozi. Nini maana ya upeo wa tatizo la uongozi?
Upeo ni kiwango cha juu cha uelewa. Kwa hiyo tunaposema upeo wa tatizo la uongozi, tunazungumzia kiwango cha juu cha uelewa wa uongozi.
Nadhani mpenzi mtazamaji umeelewa. Tunakwenda katika, tumwachie nafasi sasa mgeni wetu atuelezee kwanza somo kwa ufupi linamaanisha nini. Yeye atufundishe kwanza kwa muda mchache sana usiozidi dakika 2. Naomba tumsikilize.
Asante sana. Tunapozungumzia upeo wa tatizo la uongozi katika somo la pili, mwandishi wa mada hii kwenye somo la pili anataka tujifunze mambo muhimu. Jambo la kwanza, kiongozi tunayemtazama sana katika mada hii anaitwa Uzia. Uzia alikuwa mfalme wa Israeli upande wa Yuda, Israeli ya kusini. Na katika kiwango chake cha utumishi kwa muda wote aliotumika, alianza utumishi wake kwa mafanikio, kwa sababu alianza kwa kumtegemea Mungu na akafanikiwa sana. Lakini katikati ya mafanikio akamsahau Mungu, akaanguka. Kwa hiyo tunapozungumzia tatizo au upeo wa tatizo la uongozi, tunazungumzia kutoka chini tunakoanzia, lakini tunaona tatizo kubwa liko kwenye mafanikio. Kwa mafanikio au kuanguka kwa kiongozi kunategemea mambo makubwa mawili: mafanikio anayopata katika uongozi au kiwango chake cha kukubalika na watu. Na hili ni tatizo hata kwetu pia. Wakati tunapofanikiwa tunaweza kuanguka haraka, tofauti na wakati ambapo hatujafanikiwa.
Tunapoweza kufanikiwa tunaweza kuanguka haraka kabla ya kufanikiwa. Nadhani umeifahamu lesoni, yani umefahamu utangulizi wa lesoni katika somo la pili. Kuna kitu mimi sijaelewa mtaalamu. Siku ya Jumapili hapa naona imeandikwa mfalme amekuwa uishi milele mfalme. Sijaelewa kitu hapa, natamani kufahamu kitu hapa katika kichwa hichi cha siku ya Jumapili.
Tunaposema upeo wa tatizo la uongozi, alafu Jumapili anasema mfalme amekufa, uishi milele mfalme. Kinachotazamwa hapa ni nini? Mfalme Uzia kama mfalme ametawala Yuda, Israeli ya kusini kwa mafanikio. Lakini tunapokuja kutazama tatizo, tunaangalia mambo machache ambayo yanasababisha tatizo mpaka tunamwona mfalme katika siku ya Jumapili akiwa amekufa. Mfalme Uzia kama kiongozi wa kitaifa, kiongozi wa kisiasa katika Israeli, alitaka kuongoza siasa na dini. Na ni wakati wote ambapo kiongozi alisimama upande wa kumtegemea Mungu, aliliongoza taifa hivyo. Na aliposimama kinyume cha hiyo, taifa liligeuka. Siku ya Jumapili, Nabii Isaya anamuona mfalme Uzia katika njozi akiwa amekufa. Lakini anapokufa mfalme Uzia, anamuona mfalme mwingine mtakatifu katika hekalu. Mfalme anayetazamwa sana siku ya Jumapili ni Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni. Kwa kifo cha Uzia kinamuongoza Isaya kuona njozi ya mfalme asiyekosea, mfalme anayetawala mambo yote, mfalme ambaye kila kitu chini ya dunia kiko chini yake. Huyu ndiye Isaya anayemuona katika siku ya Jumapili na kumtazama Uzia amekufa, lakini akimtazama mfalme mwingine na kusema uishi milele mfalme. Lakini cha pili, Isaya aliamini baada ya kufa kwa Uzia taifa litapoteza mwelekeo. Kwa anapoonyeshwa njozi anagundua kumbe yuko Mungu ambaye yeye ni zaidi ya falme na tawala zote, na yeye anaishi milele, na yeye anaongoza kila kitu, na yeye hajawahi kukosea.
Na yeye hajawahi kukosea. Siku ya Jumapili ni mfalme wa wafalme, yani Mungu mwenyewe. Tunakwenda katika siku ya Jumatatu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Inaweza kuwa mimi sijaelewa na watazamaji pia hawajaelewa. Tuelezee mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Katikati ya mafanikio ya Mfalme Uzia mpaka kuanguka kwake, Isaya anapotazama katika hekalu la mbinguni na kumwona Mungu, anagundua wako malaika watakatifu, maserafi ambao hawajawahi kukosea wala kutenda dhambi, lakini muda wote wanaimba mtakatifu, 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 mtakatifu. Tendo hili la malaika watakatifu linamfanya Isaya auone udhaifu wake. Isaya anagundua kumbe mimi ni dhaifu kiwango hiki. Isaya analia, anahitaji msaada wa Mungu kwa sababu yuko mbele ya hekalu la Mungu mtakatifu asiye na dhambi, lakini yeye ni mwenye dhambi. Kwa hiyo anapopima anagundua yeye anahitaji msaada wa Mungu. Na ukisoma siku ya Jumatatu utagundua malaika anatuma mmoja na kaa la moto kwenda kugusa kinywa cha Isaya. Na baada ya hapo anaambiwa dhambi yako imeondolewa na sasa uko tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbe tofauti na Uzia, Isaya anaona udhaifu, anaiona dhambi. Uzia hakuona dhambi.
Uzia akuona dhambi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wimbo ambao tutauimba sote tutakapofika kule juu mbinguni. Tunahamia katika siku ya Jumanne. Tutakwenda kwa ufupi, lakini tunaamini tunaielewa lesoni yetu. Tunaona kitu kinaitwa haiba mpya. Hii ni Jumanne, haiba mpya. Ni haiba ipi hii?
Uzia alitamani kuwa, baada ya mafanikio akatamani kuwa na mwonekano mpya. Haiba ni mtazamo, mwonekano. Akatamani mwonekano mpya. Akajikuta akifanya makosa ya kwenda kufanya kazi ya kikuhani ambayo kimsingi ilikuwa kazi yake na Mungu alielekeza ifanywe na makuhani uzao wa Haruni. Alipotamani zoezi hilo akakemewa na kundi la makuhani, na matokeo yake yalikuwa si mazuri sana, kwa sababu hata hivyo alipata shida, akapata ukoma. Lakini Isaya anapotazama vizuri anaona tatizo la Uzia na yeye anatafuta nafasi ya kusimama kama mwanadamu. Sasa haiba mpya, Isaya anapojitazama katika udhaifu tulipotazama siku ya Jumatatu, anagundua yeye ni dhaifu kiwango hicho. Malaika anatumwa na kaa la moto la madhabahuni. Kwa nini moto madhabahuni? Moja, ule moto uliwashwa na Mungu, Mungu mtakatifu, haukuwashwa na mwanadamu. Mbili, moto ulitumika kali, yale makaa ya moto yalitumika kufukiza uvumba. Kwa hiyo linapochukuliwa ile kaa kuja kwa Isaya, linakuja kusafisha, linakuja kumtengenezea muonekano mpya, kumtambulisha upya, kumfanya Isaya awe mtu mpya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Biblia utagundua kwamba moto huu uliotumika kuchoma uvumba ndio moto ambao ulitumika kuwakilisha kukubalika kwa maombi, kukubalika kwa wana wa Israeli. Na Isaya anaposafishwa kwa kaa la moto ni tangazo lake la kukubalika.